Wizara ya Elimu imetoa shilingi bilioni 18.6 za kufadhili masomo mwaka huu katika shule zote za serikali za msingi na upili. Waziri wa Elimu George Magoha ametangaza hayo akisema pesa hizo zitafika shuleni kufikia mwisho mwa juma hili. Katika siku ya pili ya ufunguzi wa shule, baadhi ya maeneo yameshuhudia idadi chache ya wanafunzi, huku takwimu rasmi za Wizara ya Elimu zikisema asilimia 90 ya wanafunzi wamerejea shuleni.
Taarifa ya waziri wa elimu katika siku ya pili ya ufunguzi wa shule imekuwa ya heri kwa shule za umma kote nchini. Shilingi bilioni 18.6 zikitolewa kufadhili masomo ya bila malipo. Bilioni 4 zitatumika katika shule za msingi huku 14.6 zikiwa mgao wa shule za sekondari.
Give it 1 or 2 days and the money should be available. My only warning is this. Please use this money for what it is meant for, to where it is required.
Magoha akitumia fursa hiyo kuwaonya walimu wakuu dhidi ya kuwafukuza wanafunzi ambao wameshindwa kumudu karo.
I've been told that children are being sent away because of development money. Please, if you have any detail of any teacher who is bold enough to return our children home because of development money, give us that information and we shall act very swiftly.
Mjini Mombasa, siku ya pili ya masomo ilifumbua mengi. Kufikia mchana wa leo ni asilimia 70 tu ya wanafunzi ndio waliokuwa wamerudi shuleni. Idadi ya wanafunzi katika shule ya msingi ya Serani kwa mfano ikiongezeka hadi 150 baada ya wanafunzi 98 kufika jana. Shule hii ina wanafunzi 298. Katika kaunti ya Migori, taswira ya upweke ilisheheni katika shule ya kibinafsi ya Momokoro eneo la Isebania mpakani mwa Kenya na Tanzania, na ikiwa shule ambayo imesajili wanafunzi wengi kutoka nchi jirani ya Tanzania, hasa kutoka mji wa Tarime. Hivi leo wanafunzi hawa hawajapata nafasi ya kujumuika na wenzao kuendeleza masomo yao. Changamoto ya kuvalia maski na kufuatilia maagizo ya Wizara ya Afya ikikumba shule za watoto wanaoishi na ulemavu wa akili. Mathalan, katika shule kama hii ya St Patrick's mjini Thika, imelazimu usimamizi wa shule kunyunyizia dawa madarasa na maeneo yote mara kwa mara, kwani wanafunzi hapa hukosa kuzingatia maagizo yaliyotolewa. Katika kaunti ya Baringo, shule tano hazijafunguliwa katika eneo la Tiati, huku wanafunzi wachache wakifika katika shule nyinginezo. Watoto wa kiume kushiriki tamaduni za tohara na watoto wasichana aidha kuozwa au kuolewa na hivyo kukosa kufika shule zikilaumiwa. Katika shule ya Cheptunoyo, wavulana katika madarasa ya juu hawakurejea shuleni, huku shule ya Nakoko ikishuhudia wanafunzi 12 pekee katika madarasa ya chini. Madarasa yote ya juu yakiwemo ya wanafunzi wa darasa la 8 wanaotarajia kufanya mtihani wa KCPE mwezi Machi wakikosa kufika.
Last year, July, I heard of several boys who attended Savannah ceremony, and among them were class 8 pupils who never turned up for their studies last term. One of the boys, I was told, got married, one girl was pregnant.
Shule za kibinafsi nazo zimeendelea kuwapokea wanafunzi kwa siku ya pili ya ufunguzi. Hapa ni katika shule ya Lakewood inayopatikana Kitengela, kaunti ya Kajiado. Kuanzia mapema asubuhi, shughuli nzima ya usajili wa wanafunzi ilishika kasi, maagizo na masharti ya Wizara ya Afya yakionekana kupewa kipaumbele. Mwalimu mkuu katika shule hii anasema kuna mipango maalum ya kuwakinga wanafunzi na maambukizi, hasa uzito ukitiliwa wale wa madarasa ya chekechea ambao huenda wasijue vizuri kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya.
Especially CBC, most times wanafunzi wetu wamekuwa wakikaa darasani facing each other, lakini kwa sasa tunahakikisha kwamba wanafunzi wote wana face to the front, wana face the teacher in the front. We have spaced them and we have also made sure that all the pupils who are in class are making sure that they're having their face masks on. They have pocket sanitizers which they are using to sanitize themselves.
Taarifa kutoka kwa Wizara ya Elimu jioni hii inasema kwamba wanafunzi wengi tayari wamerejea. Katibu katika wizara hiyo Daktari Belio Kipsang, ambaye amezungumza na runinga ya Citizen, anasema nikimnukuu, karibu asilimia 90 ya wanafunzi wote nchini wamerejea na tunatarajia kwamba asilimia 100 ya wanafunzi watakuwa shuleni kufikia Ijumaa wiki hii. Shule za kutwa zimeripoti zaidi ya asilimia 95 huku shule za bweni zikishuhudia asilimia 80 ya wanafunzi waliofika, kutokana na kile Daktari Kipsang anasema ni mpangilio wa shule binafsi.
Na ikiwa ni siku ya pili ya ufunguzi wa shule kote nchini, shule nyingi sasa zinaelekeza juhudi zao katika kuhakikisha na kuweka mikakati zaidi itakayofanikisha muhula huu. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen katika shule ya Lakewood, Kitengela.